Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Tuliposema umepona utani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania, isipokuwa Chadema mkokosa na kuona, ndio maana chama kikuu Tanzania wepinzani, isipokuwa Chadema mkokosa na kuona, ndio maana chama kikuu Tanzania wepinzani. Mwenyezi Mungu ni mkuu asiyekuwa na mfano, amekupa uponyaji kuendeleza mapambano na yangu kula Tundu Lissu ni mpya kuendeleza mapambano kwa hali na nguvu mpya, na japo mabaya walitaka roho yako, lakini Mungu mkubwa atasefu maisha yako, atasefu maisha yako. No hate, no fear. Kuna kazi kubwa hujafanya Tanzania, huenda na malengo yako bado hujatutimizia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakufanyia wema pale alipokuponya Dodoma Chadema. Mmemwona baba huyo, Wanachadema baba huyo, anaingia baba huyo, anawasili baba huyo, mmemwona baba huyo, Wanachadema baba huyo, anaingia baba huyo, anawasili baba huyo. Nauliza wataweza kweli kushindana naye? Nauliza wataweza kweli kushindana naye? Nauliza wataweza kweli kushindana naye? Wataweza kweli kushindana naye?
Halo, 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 halo.
Naomba tuwe wasikivu, tuache kelele, tumsikilize makamu mwenyekiti taifa.
Naomba sasa microphone itakayokuwa inafanya kazi ni moja, kwa sababu giza linaingia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko mahali hapa, mtatuwia radhi leo protokoli yetu tutaikata sana kwa sababu ya muda. Ndugu wanafamilia wa familia ya makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, tunawashukuru kwa kufika. Pia nitaomba kwa sababu ya muda na waandishi kamera zao giza likiingia picha zitakuwa mbaya, nichukue nafasi hii kuwakaribisha viongozi wa dini kwa ajili ya dua na sala. Hatimaye sasa itifaki nyingine itaendelea. Niombe nianze na Sheikh Rajab Katimba tafadhali, kwa niaba ya Waislamu kwa ajili ya dua. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Ya Rabbi, wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi, na wewe ndio mwenye sifa ya kuua na kuhuisha. Wewe ndio ambaye umempa maono kijana wetu Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana katika nchi hii. Ya Rabbi, tunakuomba msimamie kijana huyu na wenzie, kwa sababu sasa hivi mwenyewe nimehakikisha mwenyekiti na makamu wake wote wanatembelea magoti, Na yote ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana katika nchi. Ee Mola wangu, wewe peke yako ndio tunayekuomba na wewe ndio mwenye kutoa msaada. Unganisha Watanzania wote wenye kuipenda haki katika nchi hii, tukianza na chama ambacho ndio kinachoongoza katika upinzani na vyama vingine vyote ambavyo vinapenda kuhakikisha kwamba haki ya kweli inapatikana katika nchi hii ili iweze kupatikana. Amin.
Nashukuru sana. Niombe sasa nimuite Baba Askofu Mama Kula kutoka kanisa wa Moravian, tafadhali karibu.
Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza, siku hii ya leo, katika usiku huu hapa, tunaomba na tunatamani Watanzania wakaweze kukumbushwa kisa cha Yusufu ambaye aliuzwa na ndugu zake ambao hawakumpenda, walimchukia, walimuonea wivu, wakamweka mpaka akamtupa shimoni, wakifikiria atakufa. Akiwa katika shimo akisubiri mauti ya mkute, ndipo Bwana ukamtokezea malaika kwa njia ya mtu ambaye akamnunua na akampeleka Misri. Alipokaa Misri, Mungu ukamuinua zaidi, hata ilipofika ndugu zake wale ambao walitaka kumtenda mabaya, walipokuja na shida, wakaenda wakamkuta yule ambaye walitaka kumuua ndiye wa kumsaidia, ndiye wa kuwasaidia. Yusufu hakuonyesha chuki, hakutumia muda ule kujibu mapigo wala kulipa kisasi. Aliwalipa upendo, aliwatia moyo, akawasaidia katika shida zao zote. Ndugu yetu Tundu Lissu alipita katika bonde la uvuli wa mauti. Kila mmoja alijua kwamba ameshaondoka, lakini wewe Mungu uliita malaika zako, wakanyosha mkono, wakaikemea roho ya mauti. Sasa ni mzima. Ulimwengu unashuhudia kwamba sasa ni mzima. Mungu wetu kupitia yeye kaongee naye na moyo wake na kifua chake, ili kauli zake zikatamke msamaha, kauli zake zikatamke upendo. Na sisi ambao tunashuhudia tunafurahi. Basi Mungu, kwa sababu tunajua ni wewe ambaye umehuisha, basi Bwana tusitamke chuki. Ninaomba Mungu wetu, amani yako ipitayo ufahamu wote ikatamalaki katika nchi hii. Tunapoingia katika uchaguzi mkuu, ninaomba Bwana viongozi wote Bwana kawafunge katika vinywa vyao, wakatamke upendo, wakatamke haki. Asiwepo mtu yoyote wa kupora haki, asiwepo mtu yoyote wa kuleta vurugu, asiwepo mtu yoyote wa kuleta fujo katika nchi hii. Katika Yesu Kristo mwenye uweza, tunakurudishia wewe sifa, shukrani na utukufu. Na sisi viongozi ambao tumepewa nafasi hii ya kushiriki sala hii siku ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, Bwana tukawe ishara ya upendo, tukawe ishara ya matumaini katika nchi hii. Kafunike kusanyiko lote mahali hapa. Asante Mungu, hata katika kipindi hiki ambapo tunaomboleza Rais Mkapa aliyetuacha, tunaomba Bwana, tunapokumbuka kwamba ndugu yetu amekuja, basi furaha yetu, huzuni yetu Bwana ikahuishwe na ujio wa Tundu Lissu. Basi Mungu kabariki haya yote katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Amen.
Ninamshukuru sana na washukuru sana viongozi wetu wa kiroho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nitaomba nikualike ili uje umkaribishe makamu mwenyekiti wako, japo sio itifaki, lakini leo kwa speciality wake naomba nikunyanyue uweze kumkaribisha.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Garrett B.